Asalamu alaikum. Jina langu ni Mbaruk Kasim Salim. Sasa mimi na ushauri kidogo tu kuhusu sisi viziwi. Na mimi natokea Mapofu. Mfano kama kule kwetu Mapofu, wapo watu wengi na hawajui na tena wako viziwi sasa, na wengine wanakuweko sizini. Sasa kama hawa ambao watapeleka hivyo vitambulisho na wataletewa, watatia dole, je? Mfano mambo kama haya wao hawafahamu, na ushauri wangu unasema, je, nawezekana au kudhalilishwa huyu kiziwi akifika pale kwenye chumba na yeye pana mtu anasikia, yeye hasikii, na waliopo wote wanasema, lakini yeye kanyamaza kimya. Sasa je, atafafanuliwa na nani? Na yeye itakuwa hajui kwa vile jinsi atakavyofahamishwa. Nani ambaye atamueleza mpaka akasikia tangazo, yale maelezo yaliyowekwa pale, watu wanasema kwa kelele na sauti, yeye alama hajui, kakaa pale anasikiliza. Je, kashapewa lile daftari au yale maswali yake au pingamizi zilizoletewa. Sasa yeye atakuwa hana ufafanuzi, akifika atarudi nyumbani, na pale akenda hakuna wazazi wake, hakuna chochote. Ukifika pale lazima atakuwa wale waliopo hawajamfahamu. Sasa je, tutakuwa na utaratibu gani au mambo gani ambayo yatamsaidia yeye pale? Asante.